Waliuliwa. Serikali ya CCM imekuja na mkakati ambao ni ngumu kuuona kwa jicho la nyama, mkakati ambao wa kutufanya sisi tuiwaze amani. Narudia, serikali ya CCM imekuja na imewashika vizuri, na iwezekana imewashika vizuri baadhi ya watu wakubwa ambao tunawakubali, baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa kwenye mtandao wa TikTok kuieneza amani katikati ya vita, katikati ya mauaji, katikati ya watu, katikati ya damu zilizotapakaa chini za Watanzania wenzetu, katikati ya utekaji, katikati ya unyanyasaji, katikati ya wizi, katikati ya ufisadi, katikati ya ujeuri wa viongozi. Sisi tunaendekeza amani. Tunakuwa waoga hata kutaja kiberiti, tunakuwa waoga hata kutaja kijiko, tunakuwa waoga hata kutaja uma, tunakuwa waoga hata kutaja bisibisi, eti tunaendekeza kodi. Hivi wewe Mtanzania wa kawaida kama mimi, hujawahi kupita jeshini, hujawahi kupita mgambo, hujawahi kupitia mafunzo yoyote yale ya kijeshi, unaitamkaje kodi? Unaitajaje kodi? Unajua maana ya kodi? Unajua kodi zikoje? Umesomea hayo mambo? Hayo mambo ni ya jeshini, hayo mambo ni ya usalama wa taifa, hayo mambo ni ya polisi. Narudia, nyinyi mnavyojifanya wajanja kutamka kodi, wenzenu wamesoma mara mbili yenu, wamesomea hizo kodi, wao ndo wanajua kodi kuliko sisi. Maandamano ya tarehe 29 tulifanikiwa kwa sababu tulifanya taharuki. Maandamano ya tarehe 29 tulifanikiwa kwa sababu hatukuwatanguliza watu wawe wasemaji wetu. Tulinena sisi wenyewe. Saudi Arabia shahidi, mlioko hapa wengine mashahidi. Tulinena sisi wenyewe, tulisema tunakwenda kulipua matransformer, tulisema tunakwenda kuchoma maofisi ya CCM, tulisema tunakwenda kuchoma mabasi ya kina Mwigulu, tulisema tunakwenda kuchoma mali za mafisadi. Tulizungumza bila kodi, tuliweka wazi, tulianika kila kitu wazi. Tulisema tunakwenda kupita na vidole watakaoenda kupiga tiki. Tulisema hivi, tukukute kidole kina wino. Tulinena kila aina ya lugha na hatukutaja lokesheni, na hatukutaja pa kukutana, na hatukutaja sijui kubeba amani. Ndio maana tulifanikiwa, ndio maana tulishinda, ndio maana tuliwatoa na tuliweza kuwatoa vijana nje. Leo hii mnaleta amani. Niwaambieni kitu, kuanzia leo tumeshapiga kura bunge lililopita kabla sijapanda hapa. Nataka na vijana tulioko hapa tupige kura hii tena. Kama mkuwepo kule nilikotoka, tupige kura hii tena. Kuanzia leo hatuhitaji kutajiwa amani hapa juu. Narudia, kuanzia leo hatuhitaji kutajiwa maswala ya amani kwenye nchi ambalo halina amani, kwenye hatutaki kutajiwa kodi kwenye nchi ambalo limeua ndugu zetu bila kutaja kodi, nchi ambalo wanateka ndugu zetu bila kutumia kodi, nchi ambalo linaiba mali zetu bila kutumia kodi, nchi ambalo linatunyanyasa bila kutumia kodi, nchi ambalo hata madawa ya ukimwi yameleta shida, watu wanapigwa kodi huko kwenye magari na nini bila kutumia kodi. Ni nchi ambalo viongozi wanajitamba, wanatufokea kwamba tuwasapoti wasanii kupitia simu zetu, bando letu, simu zetu, umeme wetu, simu tumenunua sisi, bado tunafokewa. Hawatumii kodi kutufokea. Tusikubali kutaja kodi kwenye nchi ambalo ni majeuri, hatukuwachagua, hatuwatambui, hatuwajui. Narudia, ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa, wenye uchungu na nchi yenu, wenye uchungu na ndugu zenu waliouliwa, Tusiruhusu kushikiwa akili na mtu mmoja. Narudia, ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa, ninawaombeni tusiruhusu hata kidogo kushikiwa akili na mimi Mtanzania, kushikiwa akili na Surprise, kushikiwa akili na Dayon, kushikiwa akili na Tanzania Gen Z, kushikiwa akili na Saudi Arabia. Jamani, kitendo cha kuruhusu kushikiwa akili, baba zetu na babu zetu na babu babu zetu waliruhusu kushikiwa akili na CCM, ndio maana leo tuko hapa. Narudia, ninawaombeni tusiruhusu hata kidogo kushikiwa akili. Sisi tulioko kwenye hii nchi ya Tanzania, tulioko hapa ndani, ndo tunajua nini tunachokipitia. Ninawaombeni tukipanda hapa, mazungumzo yawe kama ya Mo 29. Taja kiberiti hadharani, usiogope. Taja kuchoma matairi barabarani, usiogope. Ukiogopa kutaja hivyo vitu, wewe barabarani huwezi kuingia. Kama kunena hapo umeficha sura yako, hakuna anayekujua, hakuna anayekuona, unaogopa, hata barabarani huwezi kuingia.
Sorry kidogo Tanzania.
Watu
Hosti mpandishe huyu anajiita vet.
Tutoke na kodi. Wewe ukasema tusitoke na kodi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekupinga tangu mwanzo, lakini kwa kilichofanyika jana, asitokee, si niseme ni mtu, si niseme ni mbwa, si niseme ni mtu yeyote akaja hapa akatuambia tutoke na kodi. Mimi nasema hivi, kama ni panga, petroli, una bunduki, toka. Hilo mimi ndo nimeliweka wazi, tokeni. Hakuna namna, hii nchi sio ya wapumbavu. Yaani tukisema tunaenda wanavyotaka wao, yaani tukisema tunaenda kwa kodi sasa hivi, hawa mbwa wanatuona sisi ndo machoko,
kaka C6, unaona kaka C6, yaani nikataja baruti ambazo baruti zinatumika hata kwenye masherehe, watu wakapanic,
wanatuona sisi ndo mashoga. Kwanza baruti, sio baruti, haina haja baruti. Yaani una bastola ndani toka nayo, una bunduki toka nayo, hakuna haja baruti sasa hivi.
toka hata na mgobole, hata kama ni bomu, hata kama ni bomu, hata kama ni bomu, toka naro.
Baruti unapotea sana, toka nalo mbwa kabisa.
Yaani ndio maana nasema hivi, ngoja nimalizie alafu utaendelea kaka.
Umesikia?
Ndio maana
Tanzania, Tanzania, nigongee nyondo za Moshi na tisa, nigongee, rudi kama ulivyokuwa zamani, na jina badilisha Tanzania, badilisha na jina kabisa,
yes,
Naombeni mblogu huyu Tanzania Gen Z.
turudi kama tulivyokuwa zamani. Umenipata?
Sikiliza C6, naombeni sawa.
Turudi kama tulivyokuwa zamani.
C6 blockini huyu Tanzania Gen Z, sijui kwa nini imempandisha. Yaani huyu jana ndio kalikuwa anauza watu. Yaani ninavyoongea sijui kwa nini mmempandisha. Yaani huyu ni mpigeni bloku, pigeni bloku.
Ah, na alikuwa anataka kuongea, anataka kusema nini?
Piga piga bloku.
Kwanza anataka kutuambia nini?
Yaani afu mpeni makavu.
Tanzania ni wewe
Mchaneni makavu.
Tanzania.
Mchaneni makavu.
Yaani Tanzania, pia nikwambie kitu kimoja, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Mchaneni makavu. Huyu kuma
Yaani yani nimechafukwa zaidi ninavyozungumza, nimechafukwa.
basi ngoja niendelee C6, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie nikurudishe,
Hebu ongea Tanzania kwanza, ongea. Kama alikuwa anatuchoma tutadili naye kumara mamake, tutadili naye amna, yani tutazaa naye haki ya Mungu safari hii.
ndio
ngoja niendelee alafu niwarudie.
Hakuna mtu Tanzania.
Ngoja niendelee niwarudie.
sikiliza. Tanzania, Tanzania,
Nilikuwa naendesha live yenye watu 400 kasoro kidogo tu 500 kwa Marcom.
Tanzania, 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 kaka Tanzania, nakuomba, ninawaomba hawa tuliowagundua tusiwachekee, tusiwachekee kumamake wanatuuza, msicheke na kuma yoyote anawauza, mnaenda kufilwa ndugu zangu, mnaenda kubakwa. Yaani hao msichekee. Huyu kuma anajiita Tanzania Gen Z, huyu kuma anajiita nani? Anajiita Vata sijui nini. Huyu kuma anayejiita Osman Bey, huyu kuma anayejiita nani? Hawa ni wanawauza afu amrudi. Nyie chekeni.
Alafu ngoja dada, naomba nikumbushe Osman Bey, Osman sio Osman, Osman mfuatilieni. Na hisi ndo yule dada ambaye alimuuliza Samia akiwa bungeni kwenye kile cha kwenye huyo dada nahisi ni kwenye yupo kwenye viti maalum Osman Bey. Nahisi kama yani mfuatilieni hichi kitu. Fuatilieni huyo demu. Mama yangu unajua kumtombo mtoto wa Mungu.
We, afu kuna mtu anataka kunipatia kesi na Dayoni pia. Nimefanyaje mimi jana nilikuwa naumwa?
Nimemwona hapa huyo Eric TZ.
Wewe, nimefanyaje
Ni kaa kimya.
Achana na huyo.
Dayoni,
mimi?
Basi tunaharibu mjadala,
huyo Dayoni kaa zake kimya.
Tanzania endelea.
tunaharibu mjadala.
Tanzania endelea kwanza.
Ngoja niendelee.
Kimya.
Dayoni, we tulia hapo, sio wazi. Ni hivi, Kilichosababisha mimi nimeendesha mjadala huko.
Nipigie nyundo za mwezi 29, nipigie nyundo za mwezi 29.
Sawa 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 sawa.
Rudi kama zamani.
Nilikuwa naendesha huko live yenye watu karibia 500. Nimepigisha hadi watu kura. Wakumbukwe mic kidogo. Mute. Wakumbukwe mute mic.
Alafu anayepinga hapo chini kuhusu mwezi 29, piga block hata kama unamjua. Piga block mbwa kabisa, anaturudisha nyuma. Hakuna kucheka na mbwa. Anayekataa mwezi 29 piga block, sio mwenzetu.
Yes. Safi kabisa. Nilikuwa naambia hivi watu leo kwenye live ya Malcolm tulikuwa karibia 500. Nikawaambia jamani, kama jana juzi nikazungumzia baruti na watu wakaniwakia vile, jamani, hatutatoka. Usikute watu wanatumika kuturegeza magoti, wanatumika kutunyengenyesha na amani ili tuendelee kupora kupoa kupoa kupoa, mwisho wa siku watutirikize. Nawaambieni hivi, Gen Z ni kuanzia miaka ya 97 mpaka 2012. Tunawakaribisha ndugu zetu ambao hawapo kwenye hiyo miaka waje watoe michango yao hapa, ila kuhusu ushauri wa sisi kutokaje wasisubutu hata kidogo. Ni mara mia wahame kwenye hizi live zetu, warudi tu Club House huko. Live zetu za TikTok tunawakaribisha ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu walio na umri kuanzia mwaka 96 kushuka chini, kushuka chini huko mpaka 80 huko wapi 70 huko, toweni michango yenu, ila jinsi ya kutoka, jinsi ya kutushauri hapa, sijui kodi, tutakutupa jalalani. Narudia, kuanzia leo hatutaki ushauri jinsi ya kutoka kiamani. Kuanzia leo hatutaki ushauri wa kutuambia sijui kesi iko ICC, haituhusu. Yaani ni bora sisi tumtoe kuliko hiyo ICC. Hatuna muda wa kusubiri kesi za ICC huko. ICC hawana uwezo wa kumchukua sasa hivi, wanasubiri mpaka amalize miaka yake. Narudia, sisi ni zaidi ya ICC. Sisi tutataja bomu, tutataja bunduki kama unayo, tutataja petroli kama unayo, tutataja panga kama unalo, tutataja kisu, tutataja mshale, tutataja bisibisi, tutataja uma, chochote kile ambacho unaona kitakufaa kukombolea nchi, tutakitaja hapa hadharani. Asitokee mtu yeyote wa kutushikia akili na kutuambia maandamano haya ni amani. Kumra mama yake Gen Z, sisi tumevurugwa. Huyo mtu ikiwezekana blokiwe, asiuangalie kwamba ni mkubwa, asiangalie kwamba ni nani, hata kama ni mimi Tanzania, pigeni nyundo. Narudia
Tanzania, shikilia shikilia hapo hapo. Tap tap guys, tumeni makopi.
kuja kusisitiza hapa, na nataka tupige kura na hapa kule tulikuwa 400 karibia 70 kwa Malcolm, tumepitisha hili. Kuanzia leo kaka Nuruvazi afate tunachotaka sisi Gen Z. Kuanzia leo kaka Sama afate tunachotaka Gen Z. Kuanzia leo dada Dayoni na yeye waga anaendesha mijadala afate tunachotaka sisi Gen Z. Kuanzia leo yes.
Tanzania, Tanzania haina haja ya kura, hilo limeshapita.
Yes.
Kura ya nini? Unapiga kura ya nini?
Ngoja kaka. Ngoja. Samani wewe niache
Hatuna. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize
Mtu aandike hapo chini, andike hapo chini, ngoma
kura ni yako.
kwanza.
inapita hiyo.
Nisikilize basi kaka Sisiksi.
Wewe Tanzania,
Yaani nisikilize bro.
jana tumelala nje.
Issue
Nisikilize, jana tumelala nje, umenipata?
naelewa. Naelewa.
Jana tumelala nje, tumelala nje, alafu mtu yuko nje atawezi kutupangia maisha, umenipata?
Vunga kwanza, sisi vunga kwanza amalize kuongea alafu utaongea.
Sisiksi, ngoja kwanza.
Hamna cha kura. Mimi si hicho kitu cha mimi nakataa kwenye kura, hamna kura kupigwa hapa, hiyo imepita.
Nakuacha. Sawa, nakuacha. Una maana yangu, nina maana yangu kuambia hivyo Watanzania. Hatutaki kigeugeu tena hapa. Hatutaki kugawanyishwa tena hapa. Hatutaki ushabiki tena. Hatutaki kushikiwa na akili na mtu. Ninachomaanisha hivi, Watanzania tumekuwa kwenye hizi live siku hizi kushikiwa akili na mtu. Anachozungumza mtu eti ndo tunaamka nacho hicho hicho.
Anachopitisha mtu ndo tunaamka nacho hicho hicho. Kumbukeni, anayezungumza yuko nje ya nchi, sisi tuko ndani ya nchi. Sisi ndo tunaopitia misukosuko na mateso na mihangaiko kwenye hili taifa. Tunawakaribisheni mlioko diaspora, toeni michango yenu hapa, msituletee amani za Ulaya kwenye nchi za Kiafrika. Narudia, tunawakaribisheni mlioko diaspora, leteni michango yenu hapa, lakini jinsi ya kuingia barabarani tusitajiwe location, tusitajiwe amani. Na yeyote atakaye kaidi hayo tumsuuse. Hatuna kiongozi kuanzia leo, hatuna msemaji wa Gen Z, hatuna mropokaji wa Gen Z. Tunataka Gen Z wasikilizwe. CCM imeshindwa kusikiliza vijana, ndio maana leo tuko hapa. Na sisi tusishindwe kuwasikiliza vijana, tukapasuka, tukapasuka, tukashindwa kulikomboa taifa letu. Kuanzia leo, waendesha magrupu haya yote, fateni kile tunachokitaka sisi. Tunajua mnataka tukomboe nchi ili kuepuka kuwaona nyinyi kama mnatuuza au nyinyi kama mna lengo lingine. Sikilizeni tunachokitaka sisi. Kaka Sama, ninakuheshimu, sikiliza tunachokitaka sisi. Toa mchango wako, tuachie uwanja tujigaregare Gen Z. Kaka Nuruvazi, toa mchango wako, tuachie uhuru na kiwanja tujigaragaze sisi Gen Z tunaokwenda barabarani. Kaka nani yeyote yule ulioko diaspora, toa mchango wako zeni, tuachie tujigaregare sisi Gen Z. Hatuhitaji kubanwabanwa, hatuhitaji kuanzia sasa, ieleweke mra. Hatutaki kubanobano kutoa michango hapa, hatutaki kubanobano kutoa hapa kauli za kuenda kushinda. Tunahitaji kauli za kijasiri, tunahitaji kauli za ushindi, tunahitaji kauli za kuleta watu barabarani. Angalieni zile kauli za Mo 29. Angalieni zile kauli kwamba tukukute kidole kina wino. Angalieni zilivyoenda viral na zikawatoa vijana mpaka wakawa wanajifanyia challenge. Nilizungumza vile nilikuwa na maana yangu. Ole wako tukukute kidole kina wino. Ole wako tukukute umefungua duka. Ole wako tukukute unatafuna tafuna machipsi. Ole wako tukukute bar. Ole wako tukukute guest. Watu tuliwafanya vile wawe bize kutusikiliza sisi. Wawe bize kutusikiliza sisi, wasio bize kuisikiliza CCM, serikali ya CCM, wasio bize kusikiliza miziki ya wasanii isiyokuwa na michango kwenye maisha yao. Naombeni kura hapa chini. Je, imepitishwa tuzungumzie kama tulivyokuwa tunazungumzia Mo 29? Kama ndio, andika ndio. Kama hapana, andika hapana. Na kama we ni UVCCM usiandike chochote, utaambulia block hapa. Watetea haki, nataka nione hapo ndio au hapana, ndio au hapana. Na sikilizeni, tusiwe bendera fata upepo, tusije tukapanda live nyingine mtu anabadilisha anaongea kitu kingine, alafu tuwe na misimamo. Kama we ni mwanamke, simama kama mwanamke, simama na msimamo wako mmoja. Kama wewe ni mwanaume, simama na msimamo wa kiume. Usiyumbishwe, usishikiwe akili na mtu. Hata mimi Tanzania sina ruhusa ya kukushikia akili. Una simu yako bando umeweka mwenyewe, una uhuru, una uhuru, una uhuru tena. Tusishikiwe akili. Kama ndio, andika ndio, na tusitoke kwenye hili. Kama hapana, andika hapana. Kama ndio, andika ndio. Asanteni sana. Na imani tukipanda live zingine hatutakwenda kinyume. Kura za ndio zimeshinda. Kila live itakayo kuanzia leo itakayopanda ni ongeleeni mapetroli, ongeleeni jinsi mnaenda kulipua hayo matransformer. Tutapata mengine tukikomboa nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Twende nalo, twende nalo.
Niko hapa ndio maana nimewasha mic. Tanzania usifike kwanza. Hivi Tanzania, ngoja nikuulize swali moja. Wewe ulikuwepo tangu tunaanza hizi harakati. Jamani, mimi naongea na Tanzania, naombeni mkae kimya, naongea naye. Tanzania, wakati tukipiga nondo za toka na petroli, toka na mshale, toka na mkuki, toka na chochote kile, kuna mtu alikuwa ametupangia
Tupangia. Sasa hivi tumekuwa na watu ambao wanajitanguliza mbele, wao ndo wanaamua. Kama juzi mmetaja tu milipuko watu
hivi hivi? Unajua Habili ni mpango wa CCM kuja kutufanya sisi tupoe. Unajua hilo?
Sio inaweza kuwa hiyo, ndo si nimetoka kusema hapa, kuna mpango wa kuja kutugonga gonga magoti.
Tusipepese macho. Habili ni mpango wa CCM. Nisikilizeni ndugu zanguni.
Sikia niwaambieni kitu.
Jana mimi nimetoka.
C6, sikia niwaambie kitu.
Niambie.
Sikiliza, C6 tuambie kitu. Tusianze kujadili masuala ya bili hapa, tupange tunatoka vipi. Tumeshasema kwamba bana kura za ndio zimepita, tusianze kusema kwamba huyu ni fulani fulani, tupange
Surprise, surprise.
Surprise, surprise.
tunatoka vipi.
Oya, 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 oya.
Subiri surprise.
Surprise.
Surprise subiri.
Hebu mute. Mute mwanangu. Kuna watu wanajitanguliza hapa wanatusemea amani amani, hili natakiwa tuliponye. Oya, tumepanga sana hii mipango ya kutoka.
Hakuna amani.
Hii mipango ya kutoka tumepanga sana. Sasa hivi kuna nchi inaendelea ya amani amani na wapoza vijana. Tunataka tuponye hiki kidonda, kidonda hiki kibaya mno. Blaza, wewe uoni? Ulioni hiyo blaza?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tanzania, ugonjwa tulionao hapa TikTok ni wa kuheshimu watu ambao wanatupoteza. Alafu na kusema kwamba tunawaheshimu na kuwachukulia kwamba ni watu ambao wako kwenye mrengo mmoja, kumbe wanatupoteza. Nisikilize nikwambie. Turudi kwenye msingi tulioanza nao. Turudi kwenye msingi tulioanza nao. Hatutaki ushauri wa mtu yeyote kwa sasa hivi. Hatutaki ushauri wa mtu yeyote kwa sasa hivi. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao kusema kwamba tutoke na kodi, nikiwa na uhakika kwamba tutatimiza jambo letu bila shida yoyote. Sasa hivi tunasema hivi, kama ni ICC wanataka ushahidi, kama ni mama anatafuta ushahidi, tunasema vijana wa Kitanzania sasa hivi hatuna kupepesa macho. Unachoona kinafaa kupiga moto, piga moto. Sio nachozungumza hicho. Alafu sio kanipangia tu kwamba sisi sijui Habili si Habili tunamzungumza kwa sababu Habili alituambia maandamano ya amani hayana tija yote, hayajatupa matokeo sahihi mpaka sasa hivi. Hata haya maandamano ya kodi hayajatupa matokeo mpaka sasa hivi. Usiwashe maiki, mimi ndo naongea. Dakika zangu zikiisha ndo nitazima maiki, utazungumza wewe. Jana tumetoka kwa kodi, hakuna matokeo tuliyopata. Nachozungumza ni kwamba kwa sasa hivi hatuhitaji ushauri wa kusema tutoke na chochote kile. Kwa sasa ni petroli, ni mafuta, ni mshale. Unachoona kinafaa kutoka nacho, ndugu zanguni, hii nchi haipo salama. Watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanafirwa, wanaume wanageuzwa kwa wanawake. Sio sehemu ya kuzungumzia, sio jambo la kuzungumza kwa kuongea chini chini. Tunamwogopa nani? Wewe unamwogopa nani kwa sasa hivi? Hadi ndugu yako anakamatwa, anapigwa miti, anarudishwa mtaani, anapigwa miti, anauawa, mnaenda kuzika. Wameuawa vijana waliopambania hii nchi, maiti zao zimeishwa kwenye tindikali, kwenye kiwanda cha simenti kule Kisarawe. Unatuambia kwamba tuzungumze kwa kodi? Tumejaribu kuweka hekima, tumezungumza kwa kodi, tumekuja hadharani kuzungumza, bado Mwigulu anaendelea kupita mtaani, anaendelea kutudanganya. Tuzungumze kwa kodi? Mwigulu ambaye ni waziri, anajiita ni waziri waliojichagua wenyewe, amekuja hadharani kwa kinywa chake amezungumza akasema kwamba sisi Gen Z tusipo support wasanii, serikali itawasapoti. Usije ukaniambia oya, sikiliza, huyu Ezra naona kama anawashwa. Block huyu mbwa. Block muda mrefu nikiongea na nipinga muda mrefu. Block huyu mpumbavu. Naomba mumblock. Nilete hoja gani? Naongea nini hapa? Hapa naongea nini? Huyu Ezra huyu block. Kama Tanzania Gez ndio kama hawa hawa. Anakuja mtu mpumbavu wao anaongea hapa, wanakuja wana comment ameongea vizuri, ameongea vizuri. Kumbe ni wale wale. Wakina Osman wale. Wanakuja na wanamuita mjinga mwenzao anakuja kuongea hapa.
C6.
Yeah.
Samahani kaka, hiyo mada uliokuwa unaongea ndo nzuri. Huyo hapo anaye comment anakupoteza. Hebu kwanza nyosha kwanza, malizia.
Nichi nachokiongea nacho ni kizuri mjomba. Zima kwanza mic, nani amekwambia kuongea? Zima kwanza mic, mimi ndo naongea. Zima kwanza mic. Mimi naongea na nani nipinga hapa chini? Na dili kwanza na ambao wanaonipinga hapa chini. Ni wasenge hawa pumbavu hawa. Sisi tunaumia ndugu zanguni. Tunang'atwa na mbu, tunatoka nje tunataka kutimiza haja zetu. Kumbe wasenge wanakuja kututeka, ni maskari. Wanakuja humu ndani. Ni mara ngapi tumeambiwa Tanzania Gen Z kwamba ni askari? Ni mara ngapi tumeambiwa Hustler ni askari? Kwa sasa hivi hakuna kupoteza muda na wapumbavu. Mtu akiongea pa juu jambo la msingi ukampinga, block, sio mwenzetu, atakuja kutafuta baadaye.
Nasema hivi, tunavaa ile sura ya tarehe 29, kabla tarehe 29 ndio tunachokivaa sasa hivi. Tarehe 29 hatukuwa na mtu mkubwa huku. Hatukuwa na mtu ambaye alikuwa anakuja hapa anaongea muda mrefu. Si umeelewa? Tulikuwa tuna mtu anapewa dakika 5 anaongea anakaa pembeni. Sio Sama, sio Nurva, sio nani. Dakika 5 anakaa pembeni. Hawezi akatambua kwenye live zake kule. Tulikuwa tuna live mbili, ya Boke na ya One Love. Na tulikuwa tunapiga nondo kwa usawa, tunamaliza tunapumzika. Tunarudi kwenye hali ile sasa hivi. Kuna usenge tena sasa hivi. Tunachokimaanisha ni kwamba hivi kwa sasa hivi hakuna mtu yeyote kusema anaongea kwa kodi. Kwa sasa hivi tunachozungumzia ni kutoka na petroli. Hii nchi ndugu zanguni imeshachukuliwa na watu wapumbavu. Waliokuwa pale uwanja wa Tanganyika Packers. Lile eneo lilikuwa ni la serikali. Yalikuwa ni machinjio ya nyama ya serikali pale. Leo kapewa Mwamposa. Ni nani kwenye nchi hii? Kafanya nini kwenye taifa hili? Kudanganya watu miujiza. Anapanga watu wanakuja pale wanadanganya miujiza. Watu wanajifanya kuanguka pale, anapanga watu kutoka Msumbiji, kutoka Somalia wanakuja kuanguka pale uongo. Biblia kitabu cha Zaburi kinasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Someni Biblia ndugu zanguni. Watu wanapotea hawasomi neno la Mungu. Mtu anataka tu akachukua muujiza. Unachukuaje muujiza ujimsifu, ufuate nguvu za Mungu? Humfuati Mungu, unataka muujiza wa nini? Mungu atakupaje muujiza? Hakuna mwanadamu anaweza kukupa muujiza, bali kwa uwezo wa Roho peke yake. Sisi wa Kristo, naanza kudili na sisi wa Kristo kwanza. Tumepewa jina moja, Yesu peke yake ndio jina lenye nguvu na energy kubwa ambalo ndio tunataka tu focus hapo. Chumvi na maji ni vitu vya nyongeza, achana navyo hivyo vitu havipo. Someni maandiko, maandiko yanasema nini? Chumvi kisha kusha kuharibika, ifanye nini? Ifanye nini ili ipone? Biblia inasema ni kuitupa na kuikanyaga kanyaga barabarani. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunaishi kwa maandiko matakatifu na tunaishi pia kwa Korani ndani ya maandiko matakatifu. Tunaishi kwenye Biblia ndani ya maandiko matakatifu. Hii nchi sasa tulikofikia sasa hivi sio nchi ya kubembelezana. Nginja nginja, panga panga, wangu wangu. Ukiniwahi umeondoka, ukiniwahi mimi naondoka. Nikikuwahi unaondoka. Ndio mtu anataka tuishi hivyo kwa sasa hivi. Hatuna kubembelezana. Kama watu walifuatwa nyumbani wakapigwa chuma, nendeni Mbeya kule. Fuatilieni hotuba ya Padri Kitima alichokuwa anazungumza. Yule alikuwa hajaigiza, yule alikuwa anazungumza vitu ambavyo ni kweli anazungumza. Mbalali kule kilichotokea kule, watu walikuwa wanagongea mlango, wanagongea mlango, kufungua, kuna mtoto wa kiume hapa, anaitwa nani? Mtoe nje, anatolewa nje. Anatolewa nje, anapigwa chuma, anauawa. Serikali gani imezungumzia mambo? Vijana wachache wamejitoa kwenye live kuzungumza na kuikosoa serikali yao, bado wanawindwa na kuuawa. Kila mtu aliyoko hapa ameweka sura yake hapa. Hakuna mtu anaweza akakubali akaweka sura yake hapa. Mwanaume kabisa anajielewa, aweke sura yake hapa. Kwa nini tunajificha? Haimaanishi kwamba sisi ni watoto wa kike, bali tunaficha maisha yetu kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo ni ya wauaji. Hicho ndio kitu ambacho inabidi mkitambue na kila mmoja akitambue mahali hapa. Hatuhitaji kuzungumza kama tunamtongoza mwanamke ya kuvulia uchi. Tunahitaji tuwaambie tunataka ili taifa kwa sasa hivi. Ni mwanamke peke yake unaweza kumbembeleza kwa sababu ni ridhaa yake kukupa asikupe. Hii nchi ni ya kwetu. Ni ya kwetu. Mama zetu walizaa hapa, walimwaga maji yao hapa, wakamwaga damu zao hapa. Ni ya kwetu sisi. Tunabidi keki tu ile tugawane wote. Sio wajinga wachache wataweka mafedha kwenye maakaunti na kwenda kuruka nchi za nje huko. Mtu anafanya birthday anatumia milioni ngapi sijui huko. Tukae kimya tusikilizie? Hakuna. Siwezi kuza aje ajiuze.
Jamani,
Hakuna. Lazima nipambane.
Sorry sisi Tanzania upo kikombe muda mrefu. Toka, toka kikombe.
Mimi nachokisema, hatuna haja kusema tunaomba nchi. Tunaitaka hii nchi kwa mapema mno. Tunaitaka na watu wasipotupa tutafanya maamuzi magumu. Haiwezekani mtoto wa kiume unamwinamisha unamkata marinda mtoto wa kiume. Mungu ile lilo jambo lilimuudhi, akashuka toka juu mbinguni akamkuta Ibrahimu. Akamwambia naenda Sodoma na Gomora nikaangalie kilio chao na machozi yao. Je, ni kweli? Ndugu zanguni, mimi niwaambie ndugu kitu kimoja. Hii nchi ina laana kwa sasa hivi. Hii nchi imetawaliwa na laana na ubabe wa hali ya juu. Wa kuikomboa ni vijana peke yake. Na mimi nataka nikuhakikishie, usiweke uoga Na ondoa woga. Hii nchi ni ya kwako, hii nchi ni ya kwako, ni ya kwangu mimi, hii nchi ni ya kwako Tanzania, hii nchi ni ya kwako Patrick. Kila aliyoko mahali hapa, hii nchi ni ya kwake. Yaani kama sisi tunapata, Mungu anatupa uwezo na akili ya kuweka bando, tukapanda tukakutana tukafika watu 542. Ndugu zanguni, hili swala Mungu amelikubali na ametupa nafasi tukutane mahali hapa. Hakuna mtu anayemjua mwenzake, lakini tunaongea vitu ambavyo vya kuwiana wote. Hili jambo limekubalika kwa Mungu. Tuondoe woga, tutoke barabarani, tufanye vitu vya kufanyika. Nataka niwahakikishie, ipo siku tutakuja, tutakaa, tutakusema wewe nilikuwa naogopa kuonana nawe kwa sababu nchi ilikuwa haijakombolewa. Tutapeana chairs meza moja, ndugu zanguni. Hata kama kuna ma CCM hapa watakuja kurudi nyuma, watasema kweli kabisa tulikuwa tunawapinga, lakini mlichokuwa mnakifanya ni sahihi. Magufuli ni mfano mzuri ulio hai. Hakuna mtu ambaye alimpigia Magufuli kura kipindi kile. Tukienda haki kwa haki bin haki, alishinda Lowassa kwenye ule uchaguzi. Haki bin haki, ule uchaguzi alishinda Lowassa. Angalieni nyomi Lowassa alikuwa analichukua. Lakini CCM wakatuletea huyo mtu ambaye ni Magufuli, na Magufuli alikuja akasema chagua Magufuli sio CCM. Akatengua kauli. Kauli aliyoingia nayo katika uongozi wake alisema tofauti yake na tofauti uongozi wake na tofauti na uongozi uliopita. Kwenye uongozi wake na uongozi uliopita tofauti yake ni hii kwamba uongozi uliopita tajiri anaweza akafanya jambo lolote kwa wakati wote. Hata nyumba anaweza kunyang'anya au mke wake anaweza kunyang'anya muda wote. Lakini uongozi wake ilikuwa maskini anaweza akafanya chochote kile, akamfanya tajiri chochote kile. Na tuliona kwenye uongozi wake matajiri wangapi na wafanyabiashara wangapi kwenye taifa hilo walitamani hata kuacha biashara zao wakimbie. Wakina Rostam Aziz ni miongoni mwa watu ambao walitamani kuchukua biashara zao wazihamishie mataifa ya nje, Kenya. Wakatishia na kusema kwamba wameenda Kenya, wamenunua si magari 200 ya umeme. Kumbe uongo mtupu kwa kumdanganya Magufuli na kumchuuza, huku akitaka kumuinda. Hakuna kurudi nyuma. Kuna vijana wachache wapumbavu wamenunuliwa, wamekuja kwenye hizi live, wanashusha live. Tutapambana na nyie kwa mkono wa Mungu. Nataka niwahakikishie kama Mungu aishivyo kwenye ukamilifu wake milele kwenye ardhi ya Tanzania, na kama hichi tunachokipigania ni mpango wa Mungu kweli, hatutarudi nyuma, na kuna kijana yote atakayerudi nyuma. Tutasimama tutasimama kwenye nafasi yetu. Na mimi nawaambia vijana mlioko hapa, tuko 505 sasa hivi. Taptapuni live nashuka. Mimi nawaombeni kila kijana, simamia unachoona ni sahihi. Kama unaona kama wewe unaona kwamba sisi hapa sio sahihi, simamia msimamo wako. Lakini kama wewe unaona kwamba tunachokipigania ni haki kweli, wakina Humphrey Polepole wanakamatwa, wanabakwa, wanateswa mpaka sasa hivi hawaonekaniki. Watu wanauawa, watu wanateswa vibaya mno. Uchaguzi sio huru na haki. Kila kijana aliyoko Tanzania mwenye akili timamu ameona uchaguzi uliopita ule sio wa huru na haki ule. Ule ni uchaguzi wa kihuni. Kwa nini usapoti uongozi ulioko madarakani? Unasupport, ina maana wewe unasupport watu waliokufa. Watu waliopigwa risasi za moto, unasupport jambo lile. Utapata laana na utalipa, kuna siku utalipa kwenye ardhi hii. Na kuhakikishia, siku za mwanadamu zinahesabika. Someni maandiko matakatifu. Napenda kukoti sana maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanasema mwanadamu ni kama ua linalochanua, nalo laweza kunyauka muda wowote. Mungu amekupa nafasi ya kuishi, lakini amekupa kipengele kidogo sana kusahau. Hata jamaa yako akifa leo ukamwona amelala kaburini, utasikitika tu siku unamuona, lakini akishazikwa kesho yake unapewa namna ya kusahau. Mungu amekupa kusahau. Kiburi chote cha mwanadamu ni kwenye kifo. Ruka urukavyo, weka jiwekea akiba. Someni kitabu cha Zaburi kinasemaje? Mwanadamu anajiwekea akiba hali hajui kikesho. Methali nasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui atakayezaliwa na usiku huo. Unaweza ukajisifu. Angalieni matajiri alivyokuwa amelima mali zake akazihifadhi, akasema nitakula na kunywa, manake nimeshinda vizuri. Usiku wake wakati anajisifu vile, Mungu akamwambia usiku wa leo nachukua roho yako. Leo wakina Rostam Aziz wanajiwekea mamali ya kutosha, wanatesa maskini. Mahospitali ni kilio, kila ukienda huko ni kilio, watu hawana hata kanga, hata kanga ya kujifutia hawana, mashuka hawana, watu wanajifungulia chini. Tanzania imekuwa ni historia ya kawaida. Leo Dar es Salaam jiji kubwa lina eti ni maji yanasumbua mpaka sasa hivi. CCM imetawala miaka 60 na Dar es Salaam inasumbuliwa na maji. Bado unataka unakuja hapa unatukana unasema eti wapumbavu nyie, wasenge nyie mnaongelea CCM. Hatuzungumzi haya mambo kwa sababu tunataka kitu. Tunazungumza kwa sababu ya maisha magumu yaliyoko ndani ya maisha ya maisha yetu tunayoishi. Sisi ndo tunaoishi uhalisia wa maisha. Acha hawa wanaoishi huko nje ambao wana afadhali.
Sisi tulioko hapa ndani ndo tuna ugumu wa maisha na tunajua njungu inaipigwa hapa ndani iko vipi. Hapo sasa hivi nikimwamsha kijana hapo nikwambia wewe nyanyuka mwanangu nitolee milioni 2 hapo sasa hivi hana. Hana milioni 2. Akiumwa hapo sasa hivi kapata hata kifua kikuu, mwambie akae hospitalini wiki 2 nzima, ukoo utamchangia. Usiniambie nielezee situation, nataka nielezee kwamba watu wapate uchungu juu ya hii serikali, kwamba wajue wanafanya nini. Wapate hasira kwenye mioyo yao na wajue watafanya nini. Kwanza ili uweze kukomboa hii nchi lazima uwe na hasira juu ya maisha yanayoendelea. Hawa ambao wanakuja wanatupinga hapa hawajajua tunachokitaka ni nini, ndio maana wanakuja kupinga hapa. Hawajajua wako wapi, bado wako gizani, wamelogwa, hawajatambua. Mtu yote anayekuja hapa na kuzungumza upumbavu upumbavu hajajua, hawajajua. Nataka niwahakikishie ndugu zanguni, mimi namalizia, nisiwe mwongeaji sana. Tunarudi kama tulivyokuwa ile tarehe 29. Hatuhitaji ushauri wa mtu yeyote kwa sasa hivi aje atuambie kazini kazini, maneno kidogo, msiseme hivi. Sio. Nasema hivi, nasemaje? Imepita hiyo, haturudi nyuma, ni kama treni. Tukirudi nyuma mabehewa yanapandana. Haturudi nyuma na hatusikilizi mtu yeyote kwa sasa hivi. Hiyo ndio imepita. Na mpango ulioko sasa hivi, umeona sheli piga moto. Duka la tajiri analeta usengesenge na anasupport CCM, piga moto. Piga moto. Dada zetu wanajiuza uhasibu pale, dada zetu wanajiuza Buguruni, dada zetu wanajiuza Ubungo, kuna wanajiuza, maisha ni magumu kwa ajili ya serikali za kipumbavu kama hii. Kila mkoa ulikuwa na alikuwa ameweka Nyerere alikuwa ameweka angalau hata viwanda, watu waajiriwe kwenye viwanda, hamna.
C6, samahani, malizia, una dakika 1, wengine waongee.
Namalizia kwa kusema hivi, hatuna muda wa kupoteza. Sasa hivi ni muda wa kutoka na moto. Usitupangie tutatokaje, tutatoka na moto. Hayakufaa mambo, kaa pembeni, tuachie wanaume, tutatembea. Sisi tumetahiriwa bila ganzi bwana, hatuhitaji kwamba sindano za ganzi sisi. Tutatoka na maumivu yale yale ya kutahiriwa, tutatoka nayo kwenye barabarani. Afu aike tena beria. Asanteni, mimi nimemaliza.
Asante sana C6. Okay, kabla mtu mwingine kuendelea, guys, tumepoa sana. Shida yenu sijui tushushwe hapa, mnakula madini ya bure, basi kutaptapu pia kwenye na kutuma makopakopa kweli, mpaka tuambiane. Tumeni makopakopa kwa wingi, tumtap tap screen kwa wingi. Tuko watu 400, lakini kule juu naona kupo 77. Endeleeni kutaptap ili tuendeleeni kupiga nondo.